Mtazamaji, ni Ijumaa ya tarehe 10 mwezi Aprili. Popote ulipo, ninatumai kwamba ubuheri wa afya. Ni fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye taarifa zetu za saa 5 mchana. Mie ni wako Andrine Kilemi. Kuna mengi tu tuliyokuandalia, karibu tuandamane sote hadi tamati. Tunaanza na ibada ya wafu ya aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho ambayo inaendelea sasa hivi huko Tigoni, Limuru, kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, hebu tufululize hadi huko tusikilize ni yepi yanajiri.
Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a fountain of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission.
Naam, mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka huko Tigoni, Limuru, ambapo ibada hiyo ya mazishi inaendelea na ni taarifa ambayo bila shaka tutakuwa tunazidi kuifuatilia. Utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye, tukisema buriani kwa David Kiaraho. Na katika taarifa nyingine ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Kinangop, kaunti ya Nyandarua, wamemkashifu Seneta John Methu kufuatia matamshi yake aliyoyatoa Jumatano wakati wa ibada ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho. Wakazi hao wanasema kuwa kauli za seneta huyo zilidhalilisha afisi ya rais na hazikufaa kutolewa katika hafla ya mazishi. Mwandishi wetu Laban Muhinda na taarifa hii kwa kina.
Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais.
Huku mjadala ukiendelea miongoni mwa viongozi na wananchi, baadhi wakimtetea na wengine wakimkosoa seneta wa Nyandarua John Methu kufuatia matamshi aliyoyatoa mbele ya Rais William Ruto katika ibada ya wafu ya aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou marehemu David Njuguna Kiaraho. Baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Kinangop wamejitokeza kulaani kauli hizo na kumtaka Seneta Methu kuomba msamaha.
Matamshi ya seneta wa Nyandarua ambaye aliongea matamshi ya kumdhalilisha na kudhalilisha kiti cha urais yameniudhi sana mimi kama mkaaji wa Nyandarua, sababu yeye alikuja na kukaa kana kwamba anamzomea rais.
Ujana ulikuwa na wakati mzuri sana wa kuitisha mambo mingi, ulikuwa na president, lakini hukuweza hiyo yote. Ulienda kutusiana mbele ya watoto, mbele ya watu. Hiyo sasa ilituudhi sana.
Wakazi hawa wanadai kuwa matamshi ya Methu yalidhalilisha afisi ya rais, wakimshutumu pia kwa kutoa taarifa zisizo sahihi kuhusu hali ya miradi ya maendeleo kaunti hii.
Kama saa hii soko inaendelea Nyandarua, Methu ajui. Kuna ile KMTC tunajenga, tulipewa milioni 3, ajui. Saa hii milioni 300, Methu ajui. Saa hii contractor ako karibu kuingia, Methu ajui. Kwa hivyo ile kazi inaendelea Nyandarua, Methu ajui. Kama saa hii niko kwa rami na niko huku masinani, Methu ajui kama kuna rami.
Hizo barabara zote na seneta anastahili kuja ajionee ya kwamba contractors wako Zile zingine ni lami zinatiwa, zile zingine zinafanywa compartment, ili ajue kazi ambayo rais alituahidi inaendelea.
Aidha, wamemkosoa kwa kile wanachodai ni kutelekeza majukumu yake ya useneta na badala yake kujihusisha zaidi na siasa za upinzani, hali ambayo wanasema imemfanya kukosa ufahamu wa miradi ya serikali kuu inayoendelea Nyandarua.
Seneta wetu ametufeli sana mpaka haangalii mambo ya kaunti yetu kama uwajibikaji wa gavana ambayo inastahili kuangaliwa na seneta. Huyu Seneta Methu hatuoni kama kazi yake anaiendeleza.
Sasa wakianza kushout hapa na pale, tutafanyiwa kazi? Si wagoje kazi ifanywe ndio wakuje kujaji mtu vile amefanya kazi.
Wakati huo huo, wakazi hawa wanatoa wito kwa viongozi wote waliochaguliwa kupima matamshi yao wanapohutubia mikutano ya hadhara, wakisisitiza umuhimu wa kuepuka kauli zinazoweza kuchochea uhasama wa kisiasa. Nikiripotia TV47 nikiwa kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Mtazamaji, kutoka Nyandarua tuelekee hadi Taita Taveta ambapo Rais William Ruto ametua Taita Taveta kwa ziara ya maendeleo. Ni taarifa ambayo pia tunazidi kuifuatilia. Hebu tutazame na kusikiliza nyie pia yanajiri.
Naam, shukrani sana kutoka studioni. Leo tupo hapa katika kaunti ya Taita Taveta, hasa katika eneo hili la Voi. Leo hii ni kwamba Kenya ama taifa la Kenya linazindua kupitia kwa shirika la reli nchini, linazindua barabara hii ya reli kutoka eneo hili la Voi kuelekea pale Taveta, ambapo ni barabara kwa muda imekuwa haifanyi kazi, ila sasa hivi itakuwa inavuvuliwa ili kuanza kutumika rasmi. Kumbuka kwamba imesalia hivyo kuanzia mwaka wa 2005 na imekuwa ikitumika kwa shughuli za kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na vile vile kufanya shughuli za madini, na itakuwa basi jambo la kufana wakati huu ambapo reli hii itakuwa inavuvuliwa, basi itakuwa inasaidia katika masuala ya ajira kwa vijana, itakuwa inarahisisha biashara na vile vile itakuwa inaendana na ruwaza ya Kenya mwaka 2030. Na kama mpiga picha wangu atakuwa na kuonyesha tu baadhi ya matukio ambayo yanaendelea hapa, ni kwamba ni shughuli za maandalizi ambapo sasa hivi tunayemsubiri ni Rais William Ruto ambaye atakuwa anaandamana na mkurugenzi mkuu wa shirika hili la reli nchini ambapo atakuja kuzindua hapa mjini Voi. Kumbuka kwamba reli hii itakuwa ni ya kilomita 129 kuanzia hapa Voi kwenda hadi Taveta pale Holili, ambapo itatoka Voi ipite pale Mwatate iende maeneo ya Bura, Mwakitau, alafu kisha ingie Taveta na hadi mpaka pale Holili, ambapo eneo lile la Holili ni eneo la mpakani ambapo tutakuwa tunapakana na taifa jirani la Tanzania, ambapo bila shaka reli hii itakuwa inapanua shughuli za kibiashara. Baadhi ya wakazi katika kaunti hii vile vile wamekuwa wakielezea manufaa ya reli hii ambayo itakuwa inawasaidia, wengi wao wakiwa ni wanabiashara, wengi wao wakiwa ni wakulima, ni watu ambao bila shaka wanasema kwamba uvuvio wa barabara hii ama reli hii itakuwa inawasaidia pakubwa kuhakikisha kwamba basi wameboresha masuala ya kiuchumi na vile vile masuala ya ajira kwa vijana na pamoja na wakazi wengine, ambapo imekuwa swala sugu ama kero sugu kuhusiana na swala la ajira. Na leo hii basi hapa ambapo ni matayarisho tayari yameisha, Andrine Kilemi, shughuli hizi ambapo tutakuwa tunatarajia wakati wowote kutoka sasa, tunaona maswala ya umeimarishwa maswala ya tuseme kwamba shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba usalama umeweza kuimarishwa ili kwamba wakati wowote Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine watakuwa wanafika hapa ili kuhakikisha kwamba wanazindua mpango huu wa reli ambayo bila shaka utakuwa Kunufaisha sehemu hii yote. Reli hii kumbuka, itakuwa inakatiza tu kutokana na ile reli ambayo ni ya kutoka Nairobi na Mombasa. Narejesha kwako usukani studioni Andrine Kilemi kuendelea na taarifa, na tutaendelea kufuatilia tu matukio haya kwenye reli hii. Mimi ni Julius Mariki na hii ni kaunti ya Taita Taveta. Narejesha kwako.
Asante sana mwandishi wetu wa habari Julius Mariki kutoka Taita Taveta. Ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia, utakuwa unapokea picha za moja kwa moja mbashara kutoka eneo hilo kwa mengi zaidi. Katika taarifa nyingine ni kwamba waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia William Kabogo amevitaka vyuo vikuu nchini kuanzisha mchakato wa kutoa elimu ya ufundi wa utengenezaji wa tarakilishi ili kuharakisha ukuaji wa teknolojia. Kulingana na waziri huyo, taasisi za elimu ya juu zina nafasi kubwa ya kukuza elimu ya teknolojia kwa manufaa ya uchumi wa taifa hili kidijitali, huku vijana mashinani wakilengwa kunufaika na mradi huo kupitia mpango wa serikali wa Bottom Up. Kabogo aliyazungumza hayo wakati wa ziara rasmi katika chuo kikuu cha JKUAT kaunti ya Kiambu, akitathmini namna teknolojia inavyoendelezwa kupitia ubunifu wa vifaa mbalimbali vya kidijitali vikiwemo vipakatalishi vya kisasa.
This facility can assemble even more, and we are even moving to a bigger space. Yeah, we have another facility out of here, which is just for this institute, so that we can produce more computers.
So besides what we are doing here, we want to make sure that the next level is to get parts and assemble them here so that the entire computer is assembled here. And that's where we want to take this forward so that we can get these devices to Kenyans. You know that we want to improve the digital economy, which contributes about 8 to 9% of our GDP, to take it to 20, 25 towards 30.
Na wenyeji wa eneo la Kobujoi katika eneo bunge la Aldai kwenye kaunti ya Nandi wameeleza kuimarika kwa shughuli za kibiashara pamoja na nafasi za ajira kwenye eneo hilo kufuatia ufunguzi wa chuo kikuu cha Kaimosi Bewa la Kobujoi ambalo tayari limeanza kuwapokea wanafunzi baada ya kufunguliwa mwishoni mwa mwaka 2025. Wakizungumza baada ya mkutano wa pamoja na wasimamizi wa chuo pamoja na wanafunzi wenyeji au wenyeji hao wakiongozwa na Kennedy Korir, wametaja kwamba kwa muda mrefu eneo hilo halijawa na taasisi ya elimu ya juu, wakiongeza kuwa tayari manufaa ya ujio wa chuo hicho yameanza kushuhudiwa. Naibu Chansela wa chuo kikuu cha Kaimosi Profesa Peter Mwita amesifia ushirikiano uliopo kati ya chuo na jamii, huku akielezea mipango ya kuimarisha bewa hilo la Kobujoi ili kutoa nafasi zaidi za elimu kwa wakazi.
Wakati hii chuo ilifika, kama sisi wanabiashara ya town Kobujoi, kama mimi ni vice chairman ya town ya Kobujoi, si tumefurahia sana kwa sababu tunaona ya kwamba kwa hao watoto wenye wako wamekuja kuongeza uchumi ya town ya Kobujoi.
This community embraces this university very well. We want in a special way to assure Kaimosi Friends University that as community we shall cooperate very well in terms of provision of basics, firewood, food, accommodation, security is fully assured.
We have been working very well with the community around since we started this campus, which is expected to grow to a full-fledged university in the near future. We have gotten a lot of support from the community around, and today, as you can see, we have had donations of 2 patients, which means very soon my students are going to enjoy white tea.
Mkurugenzi wa masuala ya kisiasa katika chama cha DCP Stanley Kimure ameachiliwa na mahakama ya Kajiado kwa dhamana ya shilingi 150,000 na mdhamini wa kiasi kama hicho.
Kimure ambaye alifikishwa mahakamani Kajiado mbele ya hakimu Roslyn Oganyo alishtakiwa kwa madai ya kumiliki dawa za kulevya na risasi, mashtaka ambayo wakili wake Ndegwa Njiru aliomba mahakama kutupilia mbali akidai mashtaka hayo yako na msukumo wa kisiasa. Kimure anadaiwa kutekwa nyara na maafisa wa idara ya upelelezi DCI katika kaunti ya Kiambu na baadaye kupatikana kaunti ya Kajiado ambapo alifungwa katika kituo cha polisi cha Isinya kabla ya kupelekwa mahakamani. Kulingana na mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje, Kimure alitekwa nyara na kuwekwa kwa gari aina ya Subaru Forester.
That this court also is mandated to observe that the enabling statutes, Your Honor, are meant to make sure that the ODPP does not abuse his power, as it is happening in this particular case. That is why there is guided, statutorily guided places where a case can be instituted. So to say that the defense is interfering with the power of the ODPP, we have not submitted that the ODPP cannot charge. We have not objected to the charges. We have objected to the place of charging, because the place of charging is jurisdictional. The person who can make a determination of jurisdiction is the court.
I will make my ruling on the preliminary objection raised on the 15th of April. Meanwhile, the suspect is admitted to a surety bond of 150,000 with one surety of like sum.
Mtazamaji, Kenya na Misri zimeimarisha ushirikiano wa afya baada ya kampuni ya Alameda kuzindua kituo kipya Nairobi na kuahidi uwekezaji wa mabilioni. Balozi wa Misri Hatim Yusur amezindua kituo cha shilingi milioni 32.5 akitaja Kenya kama lango kuu la teknolojia barani Afrika. Kundi la Alameda linapanga kuwekeza shilingi bilioni 9.75 kujenga hospitali kubwa itakayoshughulikia magonjwa ya moyo, saratani na figo. Ushirikiano huu unalenga kuimarisha ujuzi wa madaktari wazawa na kutoa huduma za kisasa za uchunguzi kwa Wakenya wote kwa gharama nafuu zaidi nchini.
Egypt has long stood as a beacon of knowledge and generosity. And we appreciate the scholarship in the field of medicine and healthcare that Egypt has continued to offer to Kenyan students both in undergrad and postgraduate studies.
We are celebrating another important milestone in strengthening the Egyptian-Kenyan relation, which is the official launch of Alameda Healthcare in Kenya. In regard to healthcare, Egypt considers this field an important pillar in its work here in Kenya. We at the embassy here of Egypt in Kenya, we give it a priority, and we are really working on strengthening the relationship between Egypt and Kenya in healthcare with all its pillars.
These 7 centers of excellence drive 92% of business, which means we are very focused, very specialized in these specialities. And when we look at Kenya and when we look at the need in Kenya, we find these are the specialities for which people are traveling outside. These are the specialities for which the treatment here is not easily available.
Wakazi wa Taru katika eneo la Mackinnon Road, kaunti ya Kwale wamepata afueni baada ya mradi wa maji kuzinduliwa na mamlaka ya kukabiliana na ukame nchini NDMA. Zaidi ya wakazi 3,300 watanufaika kwa mradi huo wa upanuzi wa bomba la maji wenye urefu wa kilomita 7.7 katika vijiji vya Taru, Roka, Egu na Kwakalinga vilivyotengwa sehemu maalum ya kuchota maji. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo uliogharimu shilingi milioni 24 kupitia ufadhili wa Umoja wa Ulaya, Gavana wa Kwale Fatuma Achani amesema kuwa mradi huo utasaidia kumaliza changamoto ya ukosefu wa maji katika eneo hilo.
Kila mahali unaona kuna shida ya maji, kuna shida ya barabara, yani kuna mambo mengi ambayo tunataka tuyafanye. Na ndio sababu nikaweza kukaa na Mheshimiwa Rais Wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei. Nilipokaa na Mheshimiwa Ruto nikamwambia, mimi kama gavana wako wa Kwale, ili wananchi wa Kwale waweze kupata huduma zaidi, nitaamua support kutoka Nairobi. Na ndio sababu Mheshimiwa Daktari William Ruto akanipatia hawa jamaa wa NDMA niweze kufanya kazi nao. Na tulivyoomba watu wa Taru, watu wa Egu, tulikuwa tunalia muda mrefu sana.
Hii mradi tumeweza kutengeza mahali ya kushotea maji ya wanyama na ya binadamu 9, na bado iko na nafasi ya kuongeza ingine, kama tukiweka tank ile ambayo inaitwa elevated tank ile ya juu ijengewe, itafikia watu wale ambaye hawajafikiwa mpaka saa hii. Na hiyo yote imewezekana kwa sababu ya ile kazi mzuri dadangu anafanya kwa hii kaunti.
Ule mradi uliotuletea pamoja na serikali wameungana, tumeweza kufikiwa na ile maji pale, tunauza kama kikundi pale. Tunashukuru sababu kikundi tumewezeshwa kuwa na uwezo hata mahitaji yetu. Tunauza maji, tunalipa watu wa maji, zingine tunatumia kwa miradi yetu. Kwa hivyo sisi tunashukuru kama kina kwa Kalinga.
Na jumla ya walimu 60 wa shule za sekondari ya juu wamepokea mafunzo ya utekelezaji wa mfumo wa elimu CBE katika kaunti ya Kwale. Hata hivyo, walimu hao wamelalamikia changamoto zinazoathiri mfumo wa CBE kama anavyoeleza mwanahabari wetu wa Kwale Brivian Simiyu.
Ni katika mafunzo haya ya siku 4 yaliyofanyika kwenye shule ya upili ya wasichana ya Matuga ambapo suala la uhaba wa walimu lilijitokeza wazi.
Kuna hii STEM iko na tracks tatu, kuna pure sciences, kuna applied science na pia kuna technical. Sasa hapo kwa technical kidogo kuna changamoto ya walimu.
But of course the issue of the human capital, the teachers to handle a certain subject is actually really worrying. There are students who have decided to opt doing aviation in our schools, woodwork, electricity and all that. How I wish that at least we can be able to get these teachers as fast as possible so that at least we don't just rely on the retooling.
Aidha, uhaba wa vitabu umetajwa kuathiri walimu hawa kwani wanapata shida ya kufunza wanafunzi wa gredi ya 10.
Kuna challenge ya textbooks. We still have inadequate textbooks, but we have information that KICD, which is supposed to be supplying these textbooks, will be able to bring the same in phase 2. We have phase 2.
Shirika la Center for Mathematics, Science and Technology Education in Africa CEMASTEA sasa linalenga kuboresha mfumo wa CBE kwa kutoa mafunzo ya walimu hawa.
Na ndiposa kama serikali imeipatia CEMASTEA wajibu wa moja kufanya capacity building ya walimu katika STEM. Nambari 2 pia ni kufanya ile innovation and improvisation ya teaching resources.
Tunaomba kwamba CEMASTEA na stakeholders wengine waendelee ku support ili walimu wengi waweze kupata mafundisho haya, kwa sababu wakipata mafundisho haya wanapata mbinu za kufundishia.
Mafunzo haya yanatarajiwa kufanyika katika kaunti 39 kote nchini. Nikiripotia TV47, mimi ni Brivian Simiyu.
Asante sana Brivian Simiyu, mwandishi wetu wa habari kutoka Kwale. Mtazamaji, taarifa hiyo yake Brivian Simiyu inatuhitimishia awamu yetu ya kwanza ya taarifa hizi za TV47 Matukio. Kwenye awamu ya pili, kama kawaida, kila siku ya Ijumaa tunaangazia maswala ya sanaa, muziki na mashairi, na mwenzangu Paul Kirobi tayari alifanya mazungumzo na mshairi Brown KE, na haya ndiyo yaliyokuwa mazungumzo yao. Tazama.